Miradi mingi sana ya maji inaanzishwa, lakini sehemu nyingi miradi hii inakuwa inakosa coordination. Kwa kuwa na sheria moja itasaidia sana kuleta usimamizi ulio mbashara. Lakini pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi kilio chao pamoja na sheria hii ni kupata huduma ya maji. Leo hii tuna Ziwa Victoria kwa mfano. Tanzania tunamiliki zaidi ya asilimia 52, Uganda asilimia 32 na Kenya kama asilimia 12 au 14. Lakini matumizi yetu ya maji ya Ziwa Victoria yako chini ya asilimia 1, wakati Waganda wanatumia zaidi, Wakenya wanatumia zaidi. Mimi naomba kupitia sasa mswada huu na ikiwa sheria, tuhakikishe kwamba wananchi wa Tanzania na hasa kina mama tunawatua ndoo kisawasawa, waweze kupata maji kwa urahisi zaidi. Hakuna hitaji la muhimu na la msingi kwa mahitaji ya binadamu kama maji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na kuainisha majukumu ya mamlaka ya udhibiti wa maji na nishati EWURA katika mswada huu, mimi nimefurahi sana kwa sababu naleta vile vile namna gani sheria hii itakavyoweza kusimamiwa kikamilifu kwa maslahi ambayo wananchi wote watanufaika nayo. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Tumekuwa siku zote tunapiga kelele kwamba lazima wananchi zaidi ya asilimia 80 wanakaa vijijini, lakini tatizo kubwa ni maji. Na serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, imejaribu kusikia kilio hiki na ikaweka kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 na 20. Miradi mingi sana ya maji sasa imeanzishwa, lakini tunahitaji endelee kusimamiwa na kutekelezwa. Tatizo hapa ambalo naloliona ni pamoja na fedha kutokutoka kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwa haina maana wala haina tija kama miradi inaanzishwa lakini haikamiliki kwa wakati. Na hii inaongeza gharama kubwa sana hata kwenye miradi yenyewe. Nimwombe sana Mheshimiwa Waziri na pamoja katibu mkuu wake na watendaji wote ndani ya wizara wahakikisha kwamba miradi hii ambayo imeanzishwa inatekelezwa na inakamilika.